Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza kuwarai wananchi wa eneo hilo kumakinika na kuwachagua viongozi bora pasi na kuzingatia kabila au chama. Hatua hiyo imetajwa kama ambayo itawawezesha kupata viongozi watakaoboresha maendeleo ya kaunti hiyo. Wakiongozwa na aliyekuwa mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya, wakazi hao wameghadhabishwa na jinsi ambavyo wamekuwa wakiwachagua viongozi kwa misingi ya kikabila na vyama vya kisiasa, hali ambayo imechangia huduma duni hasa katika sekta za afya na miundo msingi.
Kwa sababu ninawajua wote.
18 katika parokia.
CS Matiang'i ametupatia changamoto moja. Alisema wale aspirants tuko nao ni aspirants wengi, muangalie wale ambao wana nidhamu nzuri.
Sisi tunahangaika, tunatoka hapa kwenda West Pokot, kwenda Eldoret, kwenda Ziwa, kwenda kutafuta matibabu. Tumejenga hospitali moja for 10 years. At 1.5 billion, it's not even complete. Sisi tutahakikisha kwamba tunajenga mahospitali, wamama wetu wawache kuzalia watoto kwa barabara na makalvati.